Warahmatullahi wabarakatuh. Tanzania tasmu bi ummin samia nuruha hiya wa hiya raisatun ghaliya. Nimshukuru Mungu, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad kwa wakati kama huu na muda kama huu kuwepo maeneo yetu kama haya kwa mwenyeji wetu, mlezi wetu wa kiroho wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan ibn Sheikh Hassan Kiburwa El-Bawari, adamallahu ataahu wajaddadallahu lahu sahaib alkhair wal afia, kuja hapa kuhudhuria kwa ajili ya kufanya jambo la ukamilifu katika kuendesha dunia na ulimwengu. Watusomesha mashehe zetu hawa katika elimu ya falsafa, kitabu Mabadi'u Ilmi al-Falsafa cha al-Imamu Ar-Rifai, kwamba mtu yoyote mwenye akili inayofanya kazi sawa kabisa na ana tabia ya kusafirisha fikra zake katika kutengeneza maendeleo ya natija, akimpa mtu jambo afanye, lazima amtengenezee mikadimati ya kumrahisishia lile jambo lake aweze kulifanya sawa. Unasikia muqaddimatul wajibi fahuwa wajibu. Huu ukamilifu tunaupata kwa vitu viwili. Nimalize, nimepanga dakika 5 za moto na mlezi wangu hapa. Kuna vitu viwili vinavyotengeneza ukamilifu wetu hata kwenye nchi yetu. Kuna lutfun muhasilu wa lutfun muqarrib. Yaani kuna mambo Mungu namna alivyoyaweka kwenye haya maisha, yakikosekana hayo mambo, mambo hayaendi. Na kuna mambo mengine, hiyo ni lutfun muhasilu Na kuna mambo mengine hata yakikosekana mambo yanaenda. Sasa kama hatukuonyesha umuhimu sisi kama Watanzania kwa kazi kubwa anayoifanya mama yetu Ad-Doktora Samia Ibn Bintna Suluhu Hassan, hatukuonyesha ile athari ya kazi anayoifanya, tutakuwa tumepoteza kitu kitakachotufanya tuweze kupata ukamilifu katika nchi yetu. Nyie ni mashahidi. Leo ukitazama Palestine mnaona hali wanayopitia Palestina. Ukitazama Lubnani mnaona hali wanayopitia. Ukitazama nchi kama Israeli unaona hali wanayopitia. Lakini ametoka kusema mwenyekiti wa mkoa, hata hawa jirani zetu Kongo, mnaona watu nini? Tunasema kaifa yastaqimu dhillu waluudu arwaju. Pengine hii amani tunayoipata sisi ni kwa sababu mama yetu huyu amesimama vizuri. Sasa sio kusanyika hata hapa. Na misdaki ni maneno yangu nilianza kuyasema. Huyu shekhe wangu wa mkoa ananifundisha sana arudhu. Nikawa nimekaa na shamba tunanongozeana kwamba Tanzania tasmu bi ummin Samia. Kwamba leo Tanzania ni mfano wa kuigwa Afrika na dunia. Kwa nini inapata utukufu? Nikaweka babu hapa. Tunaelewana vizuri? Ni sababia ya utaalimu. Bi ummin, sio bi ummi au bil ummi, bi ummin. Tanwini ta'dhim, sio tankirihi. Kwa sababu ya mama mtukufu ambaye ni Samia. Na nyie mnaelewa kalimatu Samia, sawa? Min sama yasmu, akiwa mwanaume fahuwa Sami, akiwa mwanamke fahia Samia. Kwa inapata utukufu Tanzania yetu leo kwa sababu ya mama aliyefanya kazi. Samia tumesema ni ismu alfaili. Mama yetu Samia kwa kazi ambayo anaifanya. Unajua kama hujaona bomu unaweza kufanya jambo la kawaida.
Tunaelewana vizuri? Inatukuka tena kwa sababu gani? Kwa mama nuru hahia, na sio hia nuru, nuru hahia. Nuru hapa ni kwa maana ya muongozo, sio kwa maana ya nini? Ya nuru. Nuru kwa maana ya muongozo. Ule muongozo wa Mama Samia kwa kweli, bila shaka hiya raisatun ghalia, ni rais ambaye dunia inastahiki kupongezwa kwa kazi anayoifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ili ujue misdaki yake, tazama jina lake, maana majina nayo yanamata. Unaposema Samia, sawa? Sheikh utanisamehe nimezidisha dakika 5. Niendelee kidogo. Haya. Neno Samian ni katika auzani ya siyaghul mubalagha. Si ndio vizuri? Yani Samia, hata ukirejea kwenye maajimul lugha, hili neno ni qawiyatu sam'i. Si unaona vizuri? Sababu ni uzani wa sighatul mubalagha, Samia. Sio jina la rais wetu hili. Ni shiddatu au qawiyatu sam'i au taqwiyatun fi sam'i. Ni mtu ambaye anapokusema rais wetu wa Tanzania ni Mama Samia, maana yake umesema hivi, ni mtu ambaye ni msikivu, sio msikivu tu, ni msikivu sana. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Asulhu. Na ukisema suluhisho, unajua ni kitu kinachoondoa nini? Matatizo. Kwa ni mtu ambaye anasikia sana, lakini anaondoa matatizo nini? Ya watu. Alafu namalizia na jina langu nani? Hassan, ambao Hassan maana yake ni uzuri.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo
Akina Hassan katika dunia hiyo Hassan, naam, mashaallah, barakallahu fik.
naam, kabisa kabisa. Kwa hiyo ukisema Doktora rais wetu wa nchi ya Tanzania Samia Suluhu Hassan, ili jina lake tu linaonyesha kazi anazozifanya, kwamba ni mtu ambaye ni msikivu sana, mwenye uwezo aliopewa na Mungu wa kuondoa matatizo ya watu, lakini hayo matatizo yenyewe hakurupuki. Hasanun. Nini? Sema mimi. Yaani maana yake yale matatizo anayaondoa kwa njia iliyo nzuri. Hayo mimi ndio maneno yangu kwamba Tanzania tasmu bi ummin samia nuruha hiya wa hiya raisatun ghaliya.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Mimi nimemaliza maneno yangu kwa kweli, nikisema nimsumulie mama yetu rais huyu siwezi kumaliza. Nikushukuru mzee wangu Sheikh Hassan, Sheikh Eid Ibn Eid Hassan Kiburwa, Sheikh wa mkoa, kunipa hizi dakika 5 niseme. Watu ni wengi hapa, na ninaamini baraka zenu mashekhe zangu wote, na Sheikh Dabasi, kina Sheikh Idris na mashekhe wote, siwezi kuwatambulisha, ndio nimesema haya maneno. Sawa, pale nilipopatia mniombee dua na salamu zangu zifikie sio TBC. Fikisha kwa mama kule. Fikisha kumwambie Sheikh Hassan leo amechambua jina lako, alafu nipe na namba zangu za simu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nimepewa kazi ya kumuinua kadhi wa mkoa. Nimepewa kazi ya kumuinua kadhi wa mkoa. Na kwa kweli huo ulimi sina, lakini kwa sababu ni amri, Mheshimiwa kadhi, nikuombe kwa kweli. Mimi ni kijana mdogo sana, kuinua kweli siwezi, lakini kwa kuwa tuko karibu inshallah. Asante.